Kwa hiyo wanaweza wakaja wakajiandikisha na wakaendelea kufanya shughuli zao zingine. Najua mvua za masika zimeshaanza na watu wako mashambani kwa ajili ya shughuli za kilimo, lakini anaweza kaja kajiandikisha na bado akaendelea kufanya shughuli zingine. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuweza kujitokeza, kwa sababu kalenda ya zoezi hili imepangwa vizuri tu, kwa maana kutakuwa kuna siku za uandikishaji, alafu kutakuwa kuna siku za kutoa mapingamizi, kupokea mapingamizi, kushughulikia mambo ya rufaa na nini. Kwa hiyo wasije wakafikiri kwamba kutakuwa kuna siku tena zingine za nyongeza. Kwa hiyo kupitia ninyi wanahabari, naomba wito huu uwafikie wananchi wote, na wenyewe pia wawe ni mabalozi kuhamasisha ndugu jamaa na marafiki waweze kujitokeza katika hizi siku ambazo zimepangwa kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Na pengine
Furahi kwanza kujiandikisha kwa sababu kwanza mimi ni Mtanzania na nafurahia kujiandikisha kwa sababu moja, uraia; mbili, kujua haki zangu, kujua swala serikali mambo yanakwendaje; tatu, na ni furaha tu kwangu kujiandikisha.
Dr. Kwandali Ndonka ni mchungaji kanisa la EAGT, pia ni askofu wa kanda ya Magharibi, kanda yenye mikoa miwili, mkoa wa Kigoma na mkoa wa Tabora. Na mshukuru Mungu kuweza kuipata nafasi hii ya leo kuweza kuja kujiandikisha tayari kwa upigaji wa kura, ambao kila mwananchi ni muhimu sana kujiandikisha ili ya kwamba aweze kuwa na sifa ya kupiga kura ili kumchagua kiongozi ambaye anaona kwamba anamfaa kuweza kumuongoza, kama ambavyo ni sifa za kuweza kumchagua mtu, lakini sifa zenyewe uwe ni mtu ambaye umemsikiliza na unaona kwamba kwa huyu hakika anafaa kuwa kiongozi.
Asante. Majina yangu kwanza naitwa Edison Obadia Mikael, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Muhambwe. Nimejiandikisha leo na napenda kuwahimiza viongozi wa matawi, viongozi wa msingi na kata, tuendelee kuhamasishana huko waje wajiorodheshe, kwa sababu hili zoezi litadumu kwa siku 9. Kwa hiyo naomba viongozi popote mlipo kwenye wilaya ya Kibondo na hata nje ya Kibondo, hili zoezi ni muhimu sana. Naombeni tuhimizane, tujiandikishe katika hizi siku 9 zilizokuwepo kwa ajili ya kujiorodhesha.
Kwa wananchi wote nchi nzima. Leo kwanza daftari hili limeanza kuandikishwa, limekuja na baraka ya mvua. Wameanza kupata taarifa ya kuja kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Leo, siku ya leo wanajitokeza kwa kusuasua, kwa sababu kwanza kulikuwa na hali ya mvua, lakini pia kama kawaida kwa maeneo ya hapa kwetu, siku za kwanza kwanza watu huwa wanasuasua, matumaini kwamba kuanzia kesho watu watakuwa wengi, kwa sababu watakuwa tayari wameshajua na wanakuwa na kwenda kuambizana sana. Kwanza natoa wito kwa wananchi wote wajitokeze kuja kujiandikisha kwenye daftari la makazi.
Ya, nashukuru. Kwa majina anaitwa Dr. Gabriel Chitupila. Namwakilisha msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa halmashauri ya wilaya ya Kibondo. Leo tumeanza zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambao utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu 2024. Katika wilaya yetu tuna vitongoji 420, lakini tuna vituo vya kujiandikishia 422 na zoezi hili limeanza kote. Na mpaka sasa taarifa tulizonazo kote, zoezi linaenda vizuri, hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza wananchi kwa kujitokeza katika zoezi hili. Na katika maeneo mbalimbali leo hali ilikuwa ni ya mvua, lakini pamoja na kuwa hali ya mvua, wananchi wamejitokeza katika maeneo mbalimbali kutumia haki yao ya kujiandikisha ili wapige kura kuwachagua viongozi Ambao wanawapenda. Kwa wananchi wa Kibondo wajitokeze kwa wingi sana kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura katika vitongoji vyao. Wako ambao wanachanganya zoezi hili linaloendelea sasa na zoezi lililofanyika mwezi wa 7 ambalo lilikuwa ni la kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Mazoezi haya ni mazoezi mawili tofauti na hayaingiliani. Zoezi lililofanyika ambalo liliwawezesha wao kupata vipalata, kwa lugha maarufu wanaita vipalata, lilikuwa ni zoezi kwa ajili ya kuchagua viongozi katika uchaguzi mkuu utakao.